Tatua hayo matatizo.
Afu usinitulize, mimi unanitulizaje? Mimi nishavuruga afu unanitulizaje? Yaani shemeji yako kahamisha mpaka wako kwenye maeneo yangu, afu unaniambia unanituliza nikiula ile line.
Si ndio maana
Mwambieni na vile vilasta vyake kama mikia ya pweza, nitamchekecha, nitavikata vilasta mimi.
Sasa sikia wewe kaka, nikwambie.
Sio cha sikiliza, mimi nishavurugwa. Mmesikia? Mimi nimevurugwa. Afu sielewi. Umeona ile bichwa ile?
ndio.
Wewe. Mwambieni shemeji yenu akijichanganya tena nikakuta akasogeza mipaka pale.
Sawa, sikiliza. Eh.
Nakata masikio yake, alafu nafunga kama kidani hapa natembea na vimba.
Mke wangu. Nasikia kasi.
Anaweza labda akawa muongo akamsingizia. Yeye kasema mpaka kahamisha. Ilikuwaje ahamishe mpaka peke yake na akatoe kaibiwa? Kwa nini situambie tukaenda wote kwenda kuhakikisha?
Ndio sasa akija kaka yako itabidi twende wote ili mradi tujue, maana anaweka tatu. Sasa na nusu ya mtu anataka kuichukua mipaka. Ndio maana mwenyewe kaja hapa na panga ule, sio chizi mzima ule. Sema ndo anatokea huko Dodoma. Na unajua Dodoma na kaga machinjioni hapo. Ah, mke wangu.
Haigalishi panga. Wengine anakuaga waongo tu. Kwa nini aende peke yake? Si angetusubiria na hiyo kaka tuende wote.
Sawa bwana. Sisi akija mimi nitamuelezea shemeji yangu.
Wewe mueleze tu. Alafu wewe unapendaga sana kuwatetea watu wa mbali.
Hamna, nige huo mchicha kwanza tumalizie kwanza tule, maana asubuhi asubuhi na kuja mazama kama haya yanaweza kakukuta unakufa au kujala kitu.
Mama. Hivi mama, unafikiri wale nyoka tulioua ni wa kawaida kweli?
Sisi hayo hayatuhusu. Tumeshaua nyoka wawili, imetosha. Kwa hiyo hapa tuendelee kutwanga ugali wetu, tupike tule.
Lakini mama, kwa hali ya kawaida nyoka watatu waongozane pamoja kweli?
Oh, si nyoka? Wacha waongozane.
Dada, washa moto bwana.
Shemeji, shemeji, sikia.
Ah.
Ndugu yako hapa jitu kaja. Kaja hapa na malalamiko yake kwamba wewe umeongeza mpaka, umeingia mpaka kwake kwenye eka 1.5 yake, wewe nusu nzima umezidi shemeji yangu. Kweli?
Shemeji.
Ndio.
Yaani mimi amekwambia jitu kama mimi nimeongeza mpaka au inakuwaje? Mimi sijaongeza mpaka. Nimekuta yeye kasogeza kwenye mpaka wangu. Na mimi nimetoa nimerudisha kule. Mimi sijahamisha mpaka wowote, sawa?
Sasa shemeji sikia. Sasa wewe ulivyoona kahamisha hivi, kwa nini wewe usiende serikalini ili mradi
Sisi tuendelee kutwanga unga au tupike ugali tule.
Lakini mama, mimi nahisi hapa kutakuwa na kitu.
Kama unahisi kuna kitu basi ndo pana kitu hivyo. Wewe usijali, sisi tuendelee kutwanga tule ugali tupumzike na maisha yetu.
serikali ije ikusaidie pale mambo hayo ya mipaka? Maana mambo hayo ya mipaka yanaendana na serikali wajumbe.
Wewe shemeji unachekesha kweli. Niende serikali? Mbona yeye hajaenda serikali? Kama yeye kashinda kwenda serikali, mimi ndio nitaweza kwenda? Mimi nimefanya kama nilivyofanya. Hapo mimi niko ndani bwana, usinichanganye bwana.
Shemeji yangu.
Alafu sister, sikiliza. Wewe ndo mkubwa, inabidi uolewe.
Muangalie kwanza. Eti wewe ndo mkubwa unabidi uolewe. Wewe si ndo mkubwa kiongozi wa familia. Wewe mbona hujaoa? Unataka mwenzio ndo akakimbilie ndoa.
Mimi bado nipo kwanza. Alafu sister, nimekumbuka. Jana nimeenda kule shamba, nimekuta kile kijamaa kile chenye rasta, chenye tambi kichwani kile. Umeona? Kimehamisha mpaka. Yaani kimetoka kwenye maeneo yetu kimesogeza kabisa mpaka nusu katikati. Mimi sijapoa, nikamfuata huko kwao. Kwanza kabla ya kwenda nikarekebisha mipaka, alafu nikaenda kwao.
Nimewawashia moto huko walipo, wananihadisia, wananihala huko. Si unajua mimi sijapoa? Yaani tena wale wanabatao nilikuwa sina mudi budi. Ningekuwa na mudi yani nilikuwa nawakata masikio wale wote wawili. Nilikuwa nawachekecha wale. Mimi mwenyewe sijapoa.
Mwenyewe unaona sifa unapojisifia hapa.
Sio sifa. Sasa mtu kanichokoza mwenyewe.
Kwanza kijana mwenyewe mwenye tambi ni nani hapa mtaani?
Wewe ukijua kile kijamaa kifupi hivi kama kibuyu cha mtindi. Kile kina cheusi cheusi hivi kama kimepigwa radi, miguu imekaa kushoto hivi kama njia panda.
Yaani mamdogo, ile siku ile nilipo kisimani na zangu miguu, si ndio akapita mkaka fulani hivi, akaanza kunitongoza. Eti oh, mara nakupenda, mara navutiwa na wewe, sijui ukifungua moyo wangu hapo uko wewe tu. Yaani hata niko simuelewi yani.
Kwa hiyo unaona ajabu kutongozwa? Mtu kakutongoza mkubalie. Wewe utakaa hivyo mpaka lini?
Mamdogo, unaangalia na mtu mwenyewe kwanza kumkubalia. Jitu alieleweki, refu limeenda hewani. Miguu membamba kama fito. Yaani jitu alieleweki eleweki liko ovyo ovyo. La kazi gani mimi?
Sasa unaangalia upendo wa mtu, unaangalia miguu kama fito. Yeye miguu yake ubaya wake unakuhusu nini? Sisi humu ndani hatukutaki. Fanya uolewe. Kuwa na akili wewe. Iga tabia za mama yako humu ndani. Mama yako mpaka leo upo kwenye ndoa. Wewe unataka humu ndani wewe kama kibaraka cha mama. Utaishia kupika na kuosha vyombo. Pabaya bana. Uolewe. Umeshakuchoka hapa ndani. Wang'ang'ana hapa ya nini? Uolewe.
Nani anakaa wapi?
Kile kijamaa kile kinaitwa nani yule? Laka kinaitwa Laka Boy, sijui anakiita Laka Boy, lakini hakuna Laka Boy yule, hakuna cha uboy yule, mchumba tu kama wachumba wengine. Boy gani ana utambi kichwani?
Kumbe Laka Boy. Sasa Laka Boy ana tambi, ana rasta.
Ah, rasta wapi? Tambi zile kichwani.
Sawa, lakini kaka, hivi unajua umechokifanya sio sahihi. Ulipaswa umeona vile uende serikali za mtaa wenyewe ndio watatue. Wewe utaishi hivi mpaka lini kila siku ugomvi na watu? Najua umekoenda kwa umeshalibu.
Sio hivyo sister. Alafu sikiliza sister. Serikali ni watu, alafu watu wenyewe ndo mimi. Sawa, ushai kusikia litakufa jitu? Jitu lenyewe ndo mimi. Umeona? Kwanza hapa kijijini hakuna serikali, uko na nguvu tu wewe serikali. Alafu sasa unanionaje? Usione mwili mwembamba huu sister, mimi napiga ngumi Tyson akasome. Wewe tatizo unaniangalia kwa macho mawili, wewe niangalie kwa jicho la tatu. Wewe mwenyewe utaniona jeshi lako hili hapa askari. Mimi sielewi. Mimi hata wewe mia.
Sio kama sikufahamu. Nakufahamu sana. Wewe unataka uwe kama baba. Alivyokuwa anazungumziwa na wewe unataka uwe hivyo hivyo. Alafu mwenyewe unajiona kidume. Hapo hapo unasema tuolewe. Tutaolewa na nani mtaani? Kila sehemu umechafua wewe.
Hamna sister.
Kila kona unaongelewa wewe. Oh, sijui kaka yao kaka yao. Nani atakaye kuja kututongoza sisi? Nani atakaye kuja kutuona? Na wewe ni Tyson. Sasa kaa hivyo hivyo tutakaa mpaka tuzeeke.
Muda mwingine wananichokoza wenyewe sister, mimi sio kwamba mkorofi ile, hamna. Sasa mtu unahamishaje mpaka?
Afu mume wangu mimi kiatu changu nishonee.
Ukiona mimi nashona viatu basi naye unataka ushone. Wakati kiatu hiki kizima hiki mke wangu. Si kizima hiki kabisa.
Sasa kiatu hichi kinaweza kikapita chochote.
Mke wangu wakina nani wale tena kijijini kwetu? Mijitu utafikiri sijui mijitu aina gani, mikoti hiyo inakuja kijijini kwetu anaanza kupita pita njia. Wewe kama yule wa nyuma yule muangalie minywele ilivyomsimama. Mcheki na yule mwingine pia yule mkoti wake, sijui utafikiri jitu gani. Wewe kijiji chetu mke wangu ushai kuwaona watu design hiyo?
Mume wangu. Usiulize watu wanatokea wapi. Sasa hivi vijijini wageni wengi wanaingia.
Hata kama wageni wengi.
Tutakuwa hatuolewi. Alafu mwenyewe unasema oleweni, tutaolewa na nani? Wewe kila siku unazungumzia wewe mtaani huko. Hadi wanaume wenyewe kututongoza wanaona shida.
Sasa Sema hivyo wala dada, mimi nataka ng'ombe wanne hapo.
Mimi nenda zangu chooni.
Na wale wawili nikichukua wanne wanne, 4 4 8 4 12. Ng'ombe 12 najenga banda hapo nakamua maziwa tu. Bosi mimi nadunda kama kitenesi. Sema fanya mazingira ya msosi tena huko. Ah?
MARKIA Nyoka.
Ndio nini tunapelekea hata taarifa kwa mwenyekiti nini ajue kijiji. Wewe kijiji ushaona watu tokea umekaa ushaona watu wameiba wakaongozana mijitu mitatu na sio ya hapa.
Mwanangu wewe unatafuta maendeleo. Yaani ukimwona mtu tu kapita njia, wewe umpeleke mwenyekiti. Sasa utawapeleka wangapi? Na wapita njia wengi.